Habari asubuhi ya leo kujiandaa na michezo ya kesho. Kesho kutakuwa na michezo miwili ya mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo ni ya kukamilisha hatua ya makundi. Kutakuwa na mchezo kati ya Mlandege dhidi ya Chipukizi saa 10 kamili jioni, lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine ambao utachezwa kati ya KVZ dhidi ya Yanga majira ya saa 2:15 usiku. Hapa tunao makocha kutoka klabu ya Mlandege, yupo kocha msaidizi pamoja na kapteni wa timu ya Mlandege, watatuambia namna gani wamejitayarisha kuelekea mchezo wa kesho. Kocha, karibu sana, jitambulishe na tuambie namna gani mlivyojipanga kuwakabili timu ya Chipukizi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Jaala Abdalla Salim nikiwa kama assistant coach wa timu ya Mlandege. Nafikiri kwanza niwashukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena nyinyi wanahabari kuhusiana na mechi yetu ya kesho kati yetu na wapinzani wetu timu ya Chipukizi. Sisi kama Mlandege kupitia benchi la ufundi nafikiria kila kitu kimekaa sawa kwa sababu tumefanya marekebisho ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye mechi iliyopita kati yetu na Vitalo ya Burundi. Nafikiria kila kitu kiko sawa kwa sababu wachezaji wote wameonekana wana performance nzuri, ila tutakuwa tumekuwa tuna injuries moja kupitia kwa Optatus Lupekenya ambaye amepata injuries mechi iliyopita. Kwa hiyo pengine tunaweza tukamkosa kwenye hicho kikosi chetu, lakini tunategemea wachezaji wengine wote wako vizuri na wako tayari kwa kucheza hiyo mechi yetu ya kesho na Chipukizi. Sisi wana Mlandege kama Mlandege, Chipukizi tunawaheshimu kama Chipukizi, sababu ukizingatia tumecheza kwenye PBZ Premier League, tumekwenda sare mechi yetu ya mwanzo katika mzunguko wa kwanza. Imebakisha hii mechi ambayo inafuata katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo bado tunawapa respect kama wao ni timu nzuri vile vile, kwa sababu ni mechi ambayo kila siku tukikutana inakuwa ni mechi ambayo inakuwa inatoa upinzani mkubwa kati yetu sisi na wao. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kimekaa sawa.
Kocha, labda tuangalie umuhimu wa mechi ya kesho, pengine mmeiangalia kwa umuhimu gani kama Mlandege kuweza kusonga hatua kubwa zaidi?
Mimi nafikiria mechi tumeipa priority kubwa sana kupitia sisi walimu pamoja na wachezaji wenyewe, hata kupitia management nzima ya timu yetu ya Mlandege. Hata wapenzi wetu wameonekana kuwa wanakuja kuona kwamba wanataka kuona hii mechi tunapata matokeo. Na mara nyingi kila mtu anapokwenda kwenye competitive na tournament kama hii anategemea kwamba afanye vizuri ili aweze kuona pengine mashindano yajayo ya mwakani, ama unapata fursa vile vile ya kushiriki. Basi na kutoka mapema basi inakuwa inakunyima fursa kidogo. Kwa hiyo hata yani mfadhili wetu mkuu Abdul Sattar bin Daudi, leo tumekaa conference fupi tu kwa kuiangalia kidogo hii mechi ikoje, na yeye mwenyewe ametia msisitizo sana, ni mechi ngumu na ni mechi ambayo tunahitaji tupate matokeo. Naamini kwa uwezo wa Allah na sisi kupitia kama benchi la ufundi, kupitia na kapteni wangu hapa leo tumefanya mazoezi ya mwisho. Tumeona tunaweza kwenda kwenye tactic, tunaweza kutumia mfumo gani. Kwa hiyo tumewapa kile ambacho tumeona kitaweza kwenda kutusaidia kwenye mechi na tukapata matokeo.
Ndugu wanahabari, swali kwa coach.
Mwalimu, nafasi ya kutetea ubingwa kwa maana kwamba kitendo cha kuwa bingwa mtetezi inawaongezea tahadhari kiasi gani, nguvu kiasi gani kuona mnapambana walau mfike kwenye hatua bora zaidi kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Hili ambalo umelizungumza hapa ni ambalo wachezaji ambao wamelibeba katika vichwa vyao kuona kwamba wanabakia katika nafasi iliyo bora zaidi ambayo inaweza ikawaweka katika nafasi ambayo wao wanahisi itakuwa ndio priority kwao kwa kuweza kujitengenezea nafasi na kuweza kujipatia matumaini mazuri ya kubeba au kujiweka katika nafasi ya kubeba kikombe tena mara pili. Kwa hiyo mechi ya leo wao wameona na kupitia benchi letu la ufundi tumeiona kwamba ni mechi bora na ni mechi muhimu kwetu sisi, lazima tupambane tuweze kupata matokeo.
Ushindani wa msimu huu mnauonaje tofauti na msimu uliopita ambao mlikuwa mabingwa?
Ushindani uko mkubwa kwa sababu ukizingatia mwaka jana kidogo timu kidogo kama zilishuka morale, lakini safari hii unaona hata nilizungumza mwanzo katika conference ya mwanzo kwamba kila unapoona unapata wageni kutoka nchi za jirani, kwa hiyo rhythm ya mchezo unaiona inabadilika. Na hebu ukiangalia tu itizame mechi ya jana usiku tumeiangalia, lakini rhythm yake umeona imekuwa iko kubwa na unapata hali tofauti tofauti ya kuona mchezaji mmoja mmoja kupitia timu ambazo zinaingia kwenye mashindano, na unapata teamwork ya pamoja kuona wachezaji wame concentrate vipi na maelezo ya walimu kupitia mabenchi yao ya ufundi.
Swali la mwisho kwa kocha. Sasa hivi tumpe nafasi nahodha wa timu ya Mlandege Sabri ili atupe matayarisho na yeye kwa upande wa wachezaji mpaka sasa yakoje. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Sabri Ramadhani ama Sabri China, ninavyofahamika, captain wa timu ya Mlandege. Kwa wachezaji wenzangu, kwa mechi ya kesho, Mungu akitujalia, ni tupo katika morali kubwa sana, kwa sababu huwezi ukafanya na Mungu asiweke maneno yake ya kutegemea kutoka mapema, kwamba tumejikea kwamba tushindane, tupambane, tutetee ubingwa wetu tuliochukua Mapinduzi wa mwaka jana. Na kuhusu injury ni kama mwalimu wangu hapa, kocha wangu aliposema kwamba tuna mchezaji mmoja na ana injury, lakini tuna wachezaji wengi, na katika mechi ya kesho tutatumia wachezaji wengine na katika formation tofauti, ili mradi kwamba hawachipukizi wenzetu tupate ushindi sisi Mlandege, kwa sababu tunawafahamu kama alivyosema mwalimu, tunawafahamu katika kombe la Zanzibar tunacheza na kwa mechi ni nguvu, mechi ni ngumu mno, lakini kwa tulivyojiandaa kwa safari kwa Mapinduzi, na sisi ni bingwa wa Mapinduzi, kwa hiyo tutajitahidi na tujaliwe na tutoke na ushindi.
Swali kwa nahodha Sabri, kama kuna mwandishi ana swali.
Sababu pengine ushindani uliopo kwenye ligi kuu ya Zanzibar, maanake mnakwenda kukutana kama timu ambazo zinatoka kwenye ligi moja, inawaongezea kitu gani kama wachezaji kuona mnakwenda kushindana na timu ambayo mnafahamiana kuanzia kwenye ligi ya ndani, lakini hata mnapokutana kwenye mashindano kama haya?
Nazungumzia hili kwa sababu Chipukizi kama nilivyosema awali ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini sisi tumejiandaa kuliko wao. Tunapopata maelezo ya makocha na wachezaji katika, kama nilivyosema mwanzo, tuko katika morali kubwa sana. Na la pili kwamba haya mashindano ya ligi ya Zanzibar na hii ligi ya Mapinduzi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ligi ya Mapinduzi unakutana na timu zinakuwa ni full professional. Sasa lakini sisi katika ligi yetu ndio wachezaji wa kawaida, sema kawaida kwamba mpira hatuwezi, wanaweza mpira lakini viwango tofauti. Na hapo sasa katika ligi ya Mapinduzi ndio unajua kama professional ni nani na mchezaji wa ndani ni nani. Lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu na kutujalia kuonesha zaidi zaidi vipaji vya wachezaji wa Mlandege.
Kocha amesema kwamba kulikuwa na kikao na tajiri. Nyinyi kama wachezaji, pengine nafasi hii inawaongezea nguvu kiasi gani? Maanake kama bosi ameingia kwenye kikao kuelekea kwenye mchezo, maanake anaonyesha kwamba ana nia kubwa sana na matokeo mazuri. Sasa kama wachezaji, inawaongezea pressure kiasi gani ama inawapunguzia pressure kiasi gani kuona mnakwenda kupambana na kuhakikisha tajiri anafurahi?
Kwa bosi wetu Abdul Sattar bin Daud, hii ni kawaida yake. Hata ligi ya Mapinduzi ya mwaka jana ilikuwa anatoa hamasa kubwa sana mno, na safari hii ametoa, na hata leo aliposema mwalimu kwamba alikuja uwanjani akaweka kikao cha separate wakazungumza, lakini wachezaji hajaonana nao, wao wenyewe viongozi kwa kufanya mitikasi yao, lakini sisi ni kama wachezaji tumekaa uwanjani wenyewe tukajipa hamasa kubwa sana kwamba ili tusimwangushe tajiri wetu na tusiiangushe Zanzibar kwa bingwa mtetezi kutoka kama mapema.